Afadhali nimekukuta.
Vipi, kuna nini? Mbona asubuhi asubuhi?
Twende tukaongelee ndani.
Hivi. Unajua unanitisha. Wewe mbona upo hivi? Unanitisha ujue? Kuna shida gani?
Nikawa natapika, ikabidi niende hospitali kufanya vipimo.
Ukaambiwa una mimba, si ndio? Eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu nini?
Eh. Wewe si umeambiwa una mimba wewe?
Ndiyo.
Ah, ndo nakuuliza tunafanyaje?
Mi mpango wangu nizae tulee mtoto wetu.
Eh.
Ndiyo.
Kwa hiyo upo tayari kuzaa?
Mi nipo tayari.
Na kama mimi sipo tayari?
Kivipi?
Nasikia mimi kutokana na maisha yangu yalivyo, kwa hali yangu mimi ilivyo, mimi sipo tayari sasa hivi kuingia kwenye majukumu. Si mambo ya mimba, si baadaye je mtoto. Kocha msingi hapo, fanya mpango utoe hiyo mimba.
Nitoe?
Mm.
Wakati nakuja kwako tunafanya tunayoyafanya, ulikuwa unajisikia raha, ila sasa hivi eti nitoe mimba kweli? Hapana, hiyo haingii akilini hata kidogo, tena hata theluthi. Usijaribu kusema eti mimi nitoe mimba. Sijui tumeelewana? Iwe jua, iwe mvua, iwe vumbi, iwe radi, nitalea mwenyewe mimba yangu. Siwezi kutoa mimba hata siku moja.
Alafu mnakuwaga wajinga wajinga kweli, na iwe jua iwe mvua sijui nitalea. Hivi unajua usumbufu wa mimba wewe ulivyo? Yaani mnakuwaga wepesi kuropoka. Maana baadaye hapo taanza halo hey, kamepanda kamerudi. Mi usumbufu wa mimba naujua, ndio maana nakwambia fanya mpango utoe hiyo mimba. Sawa, ili maisha mengine yaendelee.
Nimesema
Yatoa. Unaona?
Yaani nakwambia hivi, hakuna cha vidonge nimeze ili itoke, hakuna cha sindano wala kwenda hospitalini. Hii mimba haitoki. Sijui tumeelewana? Sitoi hii mimba. Sitoi mimba. Hamna kutoa mimba wala cha shangazi yake mimba. Sitoi.
Na kazi zangu za kufanya huko nje ukuja kuniharibia mudi, sijui kameenda kamerudi, mimba sitoi, sifanye nini? Wewe
Ufanye kwani mimi nakushika miguu? Sitoi. Hii mimba sitoi. Kajitoe wewe, ungetolewa ungefika hapo ulipo.
Mimba utatoa tu mjinga.
Sitoi. Sitoi.
Dada. Odi. Ah, mi siingii ndani.
Ndani.
Shemeji. Hamna, naishi hapa. Hapa hapa panatosha.
Ndio wangu. Haya kakangu, mbona hea hea bila hata taarifa, hata kunipigia simu?
Ah, mimi sinajua naenda sehemu salama bana. Haina haja ya kupiga simu kutanguliza taarifa. Eti ona kuja au namna gani? Najua naenda sehemu salama.
Kuna nini tena leo?
Tatizo lipo. Japo kwa upande wangu mimi naona kubwa, sijui wewe utanishaurije kuhusiana na hilo tatizo. Wewe si unamfahamu Oliva?
Oliva huyu ni mfahamu mimi au?
Huyu baba ushuru. Huyu. Sasa leo bana asubuhi wakati nafanya fanya usafi, unajua tena mimi mzee wa kupika. Sasa wakati natoa vyombo nje, nashangaa mtoto huyu hapa amefura. Na mimi vipi? Eti njoo tuongelee ndani. Poa, tuongelee ndani. Sasa kamuuliza shida nini hizo nini? Male ho, unajua siku mbili tatu hizi sijielewi elewi, naishiwa ishiwa nguvu, natapika tapika. Nikaenda hospitali nikafanywa vipimo, nikaambiwa na mimba.
Kuwa na mimba.
Bwana we.
Ehe, ikawaje?
Dada, kama unavyofahamu hali yangu ya maisha mimi ilivyo. Swala la kuingia kwenye majukumu kwa kipindi hiki kwangu mimi naona changamoto. Kwa hiyo nilichomwambia bana, fanya mpango mimba Toe.
atoe. Hapana. Atoe mimba. Hivi unajua madhara ya kutoa mimba wewe? Hivi si tungetolewa sasa hivi tungekuwa wapi mimi na wewe sasa hivi? Wewe hapo. Sikushauri. Hapo mimba itolewe, tufanye mpango tukwende kwako.
Ha? Una hilo? Dada, kwani wanaotoa mimba wote wanakufa bana na wewe eh?
Tufanye mpango tujue tunafanyaje kuhusu swala lako, ndio nimeshasema. Kama kwenda kwao tujue tunafanyaje. Habari ya kutoa mimba hapa haipo.
Dada. Basi ni hayo, mimi kwa nimekuja kupata ushauri. Maana mimi kwa upande wangu mimi mimba iko inatakiwa ichomolewe. Sasa wewe kama na wewe sijui unafiki sijui namna gani?
Hamna. Nenda.
Poa.
Karibu tena.
Kwa ni hayo, mimi kuja nipate ushauri ili nione inakuwaje. Sasa wewe kama na wewe unafiki, kwa utaona tunafanyaje.
Haya, utanipigia simu.
Hapa penye kuna abiria natakiwa ni muwahi sehemu hapa. Ndio maana nikaona nipitie kwanza hapa nipate kidogo hata ushauri.
Haina shida.
Mwenyewe ndo kama hivyo.
Tutajua tunafanyaje.
Poa.
Oliva, hili sio tumbo la shibe hili. Hii bila shaka ni mimba. Tia pia imekuwa tabia za ovyo ovyo, mara umeacha maembe umeacha kwenye meza pale. Maana siku ya leo umekuwa na tabia za ajabu ajabu, umeacha maembe pale mabichi kwenye meza pale. Umekuwa na tabia za mama mjamzito kabisa. Sasa naomba niambie, hii ni mimba ujauzito wa nani? Ongea na wewe, niambie.
Mjomba. Hii mimba hii ya Tei.
Tei?
Boda mwenye vinywele nywele kama mwenda wazimu huyu.
Ndio.
Mtoto umeniaibisha kweli wewe. Umekosa nini humu ndani mpaka unaenda kutembea na tei? Haya, mshatiana mimba tayari. Una mpango gani na huyo tei wako?
Hatuna mpango wowote.
Hamna mpango wowote. Kwa hiyo mimi nikulee na mimba yako hapa ya huyo bodaboda wako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikulee wewe na mimba yako na huyo tei wako. Sasa sawa, sikuwa nikuoneshe mpango.
Ndugu yangu, kijiweni utulii siku hizi. Shida mdogo wangu.
Baba na majanga yangu hapa, wewe hapa na majanga.
Sasa majanga si kila mtu anayo. Au yako yamezidi majanga gani? Majanga gani? Mimba. Hii nilijua tu. Yaani nilijua utapita mure mure. Brother, punguza
Punguza hii.
Hebu kabla sija ndio maana sio navyokujua. Kabla sija nani hiyo kadi ya mwaka hiyo. Ngoja niweke na simu.
Mwanangu yaacha.
Mwanafunzi au
Mwanangu angekuwa mwanafunzi mwanangu si ndio hata hapo usingenikuta.
Kama sio mwanafunzi hapo tena.
Wewe si unakifahamu kitoto chenyewe hiki kisuzi kina nani? Tena na videmu vingi naye na Oliver.
Kile kitoto ulichukua? Msenge wewe ni hatari.
Sasa nimekuta mshenzi mkubwa wa tabia. Sina mengi. Mzigo wako huu hapa. Zingatia maelekezo, mpuuzi mkubwa.
Sasa unacheka nini mwanangu? Mshenzi.
Na Suzi unamweka wapi? Na amesema anakuja.
Kwa mwanangu.
Mzee umesikia?
Hii issue sio ya kufurahisha unajua.
Okay.
Mwanangu naye atakutimba. Wewe mwenyewe si unatembea na kile kinani nani mjinga wewe.
Sikia brother. Brother, twende tukanunue madera ya kulelea mimba na vipampa. Charaza.
Mjomba mtu naye huko.
Mjomba yuko resi. Baba, ila tusicheke. Ushapata mke brother, boya yako. Mimi je nitampata? Wasikia. Tuache masiara.
Hapo wewe mambo zikukute na wewe mwanangu.
Tuache hiyo nacheka kama mazuri.
Maana sielewi.
Mjomba umemwonaje lakini? Mjomba, sikia. Zingatia maelekezo. Ni mjomba hilo. Sema nini? Akasema naye mtoto acha masiara, akasema na mtoto wake. Mimba na miezi mitatu.
Uliwa wewe mpaka kataja.
Mimba kama nakuona vile mwenye vinywele vya hivi. Mimba ina miezi mingapi?
Miwili unaelekea watatu.
Hapo bado madera bado, tutanunua baadaye. Sema nini? Mimi naingia zangu kijiweni.
Poa basi.
Na leo hapo ni hivi.
Oya kijiweni basi usiwaambie watu wewe hii issue.
Sasa umeoa afu nisiwaambie. Sema nini? Mimi nawaza Suzi. Suzi akija. Suzi akija pale
Wewe issue asize baadaye basi.
Sema yule Suzi niachie niishi naye mimi. Au sio?
Ah? Ah? Oya piskali ile mwanangu au naoa hata wawili tu kwani shingapi? Shingapi?
Shauri yako.
Ah?
Hebu toka muda yani.
Mjomba Majura,
Naam.
huu ujio tumekuja hapa mimi na ndugu yangu ni kwa ajili ya hili swala lililotokea. Tumekuja ili tujue tunalitatuaje hili swala.
Sasa karibuni.
Swala lililotokea ni swala la kawaida tu, mambo ya ujana. Kwa hiyo mambo ya kawaida, ila nataka kumkwaza bwana wake na bwana Tei, sababu zingatia taratibu ambazo tulikuwa tuna. Kwa hiyo mimi najisikia niko nyumbani.
Oliver, pole sana kwa changamoto hizo. Hata unajiona umekua sasa. Pia hongera, naona unataka kutuletea mgeni.
Asante.
Kwa mkuu wangu hapo. Nikupe hongera kidogo maana nikisema sana utajiona mwamba, utajimwamba fai. Hongera kwa kuwa naona binti yangu ana hali nzuri. Pia naomba uongeze kumtunza, kumpenda. Niwape hongera kwa pamoja. Hongera sana.